Bado wajasiriamali wengi hivi sasa wanakabiliwa na changamoto ya kuhudumia wateja vizuri kuongeza mauzo ya biashara zao. Usipokuwa na mbinu au mikakati ya kuhudumia vizuri wateja wa biashara uliochagua, kuna uwezekano mkubwa wa mauzo ya biashara yako kuwa madogo. Sasa basi, mambo gani ni muhimu ya kuhudumia wateja ambayo inabidi utekeleze ili kuongeza mauzo ya biashara yako? Ukitaka kufanikiwa kupata wateja wengi na hivyo kuongeza idadi ya wateja na mauzo ya biashara yako, inabidi ufanye mambo muhimu manne. Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo hayo muhimu manne ya kuhudumia wateja vizuri ili kuongeza mauzo ya biashara yako. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu manne ya kuhudumia wateja vizuri. Wajasiriamali waliofanikiwa kupata wateja wengi na hivyo kuongeza mauzo hutekeleza mambo yafuatayo. Moja ni kuchagua kundi sahihi la wateja la kuwahudumia. Mbili ni kufahamu jinsi ya kuwasiliana na wateja uliowachagua. Tatu, kufahamu kile ambacho wateja wanapenda. Na nne, kuwapa wateja kile kitu ambacho wanapenda. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuchagua kundi sahihi la wateja la kuwahudumia. Uchaguzi sahihi wa kundi la wateja ni ule ambao unahusisha uchunguzi wa changamoto za wateja. Ni vizuri ufahamu changamoto za wateja na kutafakari kama unayo majibu ya kuondoa hizo changamoto za wateja. Ukijiridhisha kuwa unaweza kupata ufumbuzi wa changamoto za wateja ambao wako eneo fulani, basi hili ndio litakuwa kundi la wateja la kuwahudumia. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuwasiliana na wateja. Ukishafanya uchaguzi wa kundi la wateja la kuwahudumia, kinachofuata ni kutafakari jinsi utakavyowasiliana na hilo kundi la wateja. Kuna njia nne unazoweza kutumia kuwasiliana na wateja ambao umewachagua kama ifuatavyo. Moja, kutumia vikaratasi vya maswali, kwa Kiingereza wanaita questionnaires. Mbili, kutumia barua za mitandaoni, mitandao ya kompyuta, yaani email. Tatu, kuwatembelea wateja majumbani kwao. Na nne, kuwatembelea wateja sehemu zao za kazi. Kufahamu kile wateja wanapenda. Kwa kutumia njia uliochagua ya kuwasiliana na wateja, kinachofuata ni kuwauliza wateja mambo ambayo wanapenda. Mara nyingi wateja huwa wanashauku kuhusu mambo yafuatayo. Moja, ubora wa bidhaa utakazowapa. Mbili, ubora wa huduma utakazowapa. Tatu, bei nzuri za bidhaa ambazo utawapa. Na nne, huduma tofauti ambayo utawapa ukilinganisha na zile wanazopewa na washindani. Kuwapa wateja kile ambacho wanapenda. Baada ya kufahamu mahitaji ya wateja wako, kinachofuata ni kuhakikisha kama unaweza kujipanga kuwaridhisha wateja wako kwa kuwapatia bidhaa au huduma wanazopenda. Hakikisha kuwa unawapa wateja wako bidhaa au huduma kama vile wanavyopenda. Hakikisha unawapa wateja bidhaa zilizo bora kuliko za washindani wako wa biashara. Vile vile hakikisha bei za bidhaa zako zitakuwa za nafuu zaidi kuliko zile bei ambazo zinatolewa na washindani wako wa biashara. Pia weka utaratibu wa kupunguza bei za bidhaa zako siku maalum kama vile wakati wa sikukuu mbalimbali za serikali na za kidini. Vile vile unaweza kupunguza bei iwapo wateja watanunua bidhaa nyingi kwa mpigo. Vile vile unaweza kutoa huduma za usafiri kwa wateja ambao pia watanunua bidhaa nyingi kwa wakati mmoja.
Fika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu manne ya kuhudumia wateja vizuri ili kuongeza mauzo. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.